Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji, karibu tena katika darsa la fiqhi katika channel ya NURDIN MEDIA. So tunaendelea na darsa letu la alfiqhi katika kitabu cha Almubadiul Fiqhi ala madhhabi al-Imam Shafi'iyya. Leo tutajifunza maana ya iqaami swala. Leo tutajifunza maana ya iqaami swala. Ni nini maana ya kusimamisha swala? Nini maana yake? Kabla ya kwenda kuelezea maana ya iqaami swala na kujua vitu ambavyo vinafanyika kabla swala, mpenzi mtazamaji, hakikisha umegusa alama hiyo ya batani ya nyekundu, kisha uguse alama hiyo ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu pindi ninapokuwa nimeziweka hapa katika channel ya NURDIN MEDIA. Vile vile usisahau kukomenti na kushare video hii. Share video hii kwa watu wengineo ambao wewe unafahamu, ili na wao wapate kufahamu darasa hili ambalo linaendelea, ili na wao waweze kupata video zangu pindi ninapokuwa nimeziweka katika channel hii. So nisiwe na mengi ya kuzungumza. Leo tunajifunza maana ya iqaami swala. Ni nini maana ya iqaami swala? Nini maana yake? Sin suali, ma maana iqaami swala? Ni nini maana ya kusimamisha swala? Nini maana yake? Maana ya kusimamisha swala, jim jawab, maanahu fi'lu salati al-khams, maana yake ni kitendo cha swala tano. Maana ya iqaami swala ni kitendo cha swala tano. Kwa hiyo mtu atakapokuambia kwamba simamisha swala, maana yake anataka kufanya kitendo cha swala tano. Sawa? Kitendo cha swala tano. Sasa tutajiuliza sasa kitendo cha swala tano ni kitendo ambacho kiko vipi? Sawa, tutajiuliza swali, maswalatul khams, ni ipi swala tano? Maana tumepata jibu kwamba maana iqaami swala ni kitendo cha swala tano. Sasa ma salatul khams, ni zipi swala tano? Ni zipi swala tano? Hizo swala tano ambazo zinazungumzwa na watu wengi kwamba mtu asimamishe swala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba tusimamishe swala. Ni zipi hizo swala tano? Jim jawab, swala tano hizo ambazo zinazungumziwa, hiya nazo asubuhu walzuhur walasr walmaghrib walisha, kwamba hicho kitendo cha swala tano ni subhi, kuswali subhi zile rakaa mbili, wadhuhur na dhuhur mchana, wal asr sawa na wakati wa kuelekea jioni, wal maghrib sawa na wakati wa magharibi, wal isha na wakati wa isha. Kumbe tumejua kwamba kitendo cha swala tano ni katika nyakati hizi zilizotamkwa hapa chini kwamba ni subuhi na dhuhur wal asr wal maghrib wal isha. Hivyo mtu yeyote atakayefanya vitu hivyo vitano ambavyo vimetajwa hapa, basi mtu huyo atakuwa amesimamisha lile neno linaloitwa iqaami swala, atakuwa amelikamisha. Tofauti na hivyo vitu vilivyotajwa hapo, mtu huyo akawa ameswali subuhi au ameswali dhuhuri, rasili hajaswali, Magharibi ameswali, isha hajaswali, bado mtu huyo hajasimamisha swala. Mtu huyo bado hajasimamisha swala. Ili usimamishe swala, hakikisha subuhi uipate, dhuhur uipate, la asr uipate vile vile, wal ishau vile vile, vyote hivi vitu uvipate kwa siku moja. Tunaenda katika swali la tatu, usema sin sual, madha yalzamu qabla salat? Madha yalzamu qabla salati, ni vitu gani vinapaswa kufanywa kabla ya swala? Madha yalzamu, ni vitu gani vinamlazimikia huyu mtu mwenye kuswali? Ni vitu gani kabla salati? Ni vitu gani vinamlazimikia? Vitu ambavyo vinamlazimikia sasa huyo mtu ambaye atakwenda kuswali swala tano, ni vitu gani vitakavyomlazimikia yeye sasa aweze kupata iqami swala, aweze kupata subuhi, dhuhur, rasil, maghribi wal isha. Sawa, ni vitu gani anapaswa kufanya? Mpenzi mtazamaji, hakikisha umegusa alama ya button nyekundu ili tuweze kufahamishana kuwa katika darasa hili kwamba tunaendelea. Kwa ukigusa alama nyekundu kisha gusa kengele, maana yake utapata video zangu pindi ninapokuwa nimezuika katika channel hii ya NURDIN Media. Vitu ambavyo ni vinafanywa kabla ya swala ni vitu gani? Vitu ambavyo vinafanywa kabla swala. Jim jawab. Jim jawab. Yalzamu qabla salati alwudu. Yalzamu vinampasa, sawa? Yalzamu vinampasa kabla salati alwudu. Mtu yoyote anapaswa kabla kupata swala apate kwanza udhu. Hiyo ndio maana ya vitu ambavyo vinamlazimikia mtu kuvifanya kabla ya kuenda katika swala. Mtu kabla kwenda kwenye swala, basi mtu huyo sasa aweze kupata udhu, sawa, apate udhu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinamlazimikia mtu ambaye anatakiwa kuenda kupata iqami swala, kupata nyakati za swala, afanye kitu hicho cha al-udhu, atawaze. Sin sual, kam furudhul udhu? Kam furudhul udhu? Ni ngapi nguzo za udhu? Ni ngapi nguzo za udhu? Sawa, darasa letu linaendelea. Kuwa makini na mimi mpenzi mtazamaji, kuwa makini na mimi wakati darasa hili linaendelea. Kam furudhul udhu? Ni ngapi nguzo za udhu? Tumejua kwamba swala, kabla ya swala mtu atawadhi. Sasa ni ngapi nguzo za udhu? Nyuma tulijifunza nguzo za Uislamu. Hapa tena tunafundishwa nguzo za udhu, kila kitu kina misingi yake. Furudhul udhu'i sita. Jim jawab, furudhul udhu'i sita. Nguzo za udhu Muislamu wa kike na wa kiume, nguzo za udhu ni sita. Na unanielewa vizuri hapo kwamba nguzo za udhu ni sita. Kwa mtu yeyote asikwambie kwamba nguzo za udhu ziko saba, sijui tatu, sio ngapi. Nguzo za udhu zipo sita, sita tu. Nguzo za udhu zipo sita. Nguzo za udhu zipo sita. Nguzo za udhu zipo sita. Al-awwal, sasa tunakwenda kuangalia sasa hizo nguzo za udhu, hizo nguzo za udhu zizo ambazo tutakwenda kuzifahamu nguzo gani. Al-awwal, nguzo ya kwanza ya udhu, an-niyya, ni nia. Yaani mtu awe kwanza na nia. An-niyya ni nia, mtu awe na ile nia ya kusema hapa natawadha kwa ajili ya swala. Ili na mimi niwe katika miongoni minal muqimuna swala, katika watu ambao wanasimamisha swala. Athani, nguzo ya pili, ghasilul wajhi, ni kuosha uso. Ghasilul wajhi ni kuosha uso. Mpenzi mtazamaji, nadhani hapa utajiuliza kwamba kwa nini imekuwa nia ya kwanza ni kwa nini kitu cha kwanza kimekuwa ni nia, alafu kitu cha pili kimekuwa ni uso. Hivi hapa, hivi vitu vinavyotajwa hapa ni vile vitu vya faradhi, sawa, kwamba uso, sawa. Baadaye tutaelezea sunna, kwa nini mikono, kwa nini uso. Athalithu, nguzo ya tatu, ghasilul yadaini ma'al mirfaqaini, sawa, ni kuosha mikono miwili mpaka kwenye fundo, mpaka kwenye fundo mbili. Ghasilul yadaini ma'al mirfaqaini ni kuosha mikono miwili mpaka kwenye fundo mbili. Kama unavyoona picha hizo hapo ambazo nimekuwekea hapo, uangalie vizuri hizo picha hizo kwenye skrini hizo hapo picha, yani kuosha mikono miwili mpaka kwenye fundo, sawa. Nadhani hapa utajiuliza swali, kwa nini tumetoka kwenye nia tukaenda kwenye uso, tukatoka kwenye usoni tukaenda kwenye mikono, kwa nini hatujaenda puani na mdomoni? Darasa yetu bado inaendelea, tutazidi kufahamishana inshallah. Arabiu, nguzo ya nne, mashu ba'di ras, sawa. Mashu ba'di rasi ni kuosha baadhi, ni kuosha katika sehemu baadhi ya kichwa, sawa. Ni kuosha baadhi ya sehemu katika kichwa. Nadhani unielewa. Kwa mtu anaweza kuosha hapa utosini, sawa, kichogoni huku, sawa, pembeni ya kichwa, ni mashu, ni baadhi, yani katika sehemu ya kichwa, sawa. Kwa hiyo kuna katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye Mtume alikuwa akiweka maji kichwa chote, lakini hizi hapa ni zile faradhi, sawa, ni zile faradhi. Alkhamisu, nguzo ya tano, ghasilu rijlaini, ni kuosha miguu miwili, ni kuosha miguu miwili. Nguzo ya tano hiyo ni kuosha miguu miwili. Nguzo ya tano tumeona ni kuosha miguu miwili mpaka kwenye fundo mbili, ma'al ka'baini, mpaka kwenye fundo mbili, sawa. Asadisu, nguzo ya sita sasa ndio ni ya mwisho tunaenda kumaliza. At-tartib ni kufuata utaratibu ulio usikie hapo awali, nguzo ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne, kufuata utaratibu huo. Nadhani hapo mpenzi mtazamaji utakuwa na la kujiuliza kwamba kwa nini ya kwanza kwa nini imekuwa ni nia, baada ya nia tukaenda kwenye kuosha uso, baada ya kuosha uso tukaenda kwenye kuosha mikono miwili, baada ya kuosha mikono miwili tukaenda kichwa, tukatoka kichwa tukaenda katika miguu. Utajiuliza kwa nini sijasikia mdomoni wala puani wala masikioni, sawa. Hivi vilivyotajwa hapa ni vile viungo vya faradhi faqat, basi ndivyo vilivyotajwa hapo, na vyenyewe sasa hivyo ambavyo tumeviacha vitakuja kuzungumziwa katika darasa lijalo insha Allahu taala. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hakikisha umesubscribe, umecomment na umeshare. Comment hapo chini, uliza swali hapo chini, nami nitakuwa tayari kukujibu inshallah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo darasa litakalokuja inshallah tutajifunza ni ipi nia ya udhu. Tutajifunza ni ipi sasa nia ya udhu.
Ni ipi nia ya udhu? So tafsiri kama mnavyoziona tafsiri, ukitaka tafsiri za ya haya mambo yote ambayo nimeyataja hapa, mpenzi mtazamaji, ambayo kama unahitaji kusoma hapo, basi nicheki kwa WhatsApp ili uingie kati tuweze kufahamishana sasa katika app ya WhatsApp mambo ambayo itakuwa kidogo pata mushkeli, tuweze kuwa sambamba na darasa hili. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.